Hello.
Yes, hello.
Hello.
Habari ya leo mami?
Niko poa.
Uko poa kabisa mzima eh?
Eh, niko mzima.
Alright, Nzula na Okumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Mhm.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Eh,
Ulitutumia ujumbe mami, ukasema uko na jambo.
niko nayo.
Haya, tuambie what's up.
Mimi wakati nilifika form 2 pesa zikalemea, sasa nikaja kwa mama yangu.
Yeah. Form 2. School fee ilikuwa shida. So uka drop.
Nikaacha.
Nani alikuwa anakulipia school fee mami?
Ilikuwa ni anti yangu.
Oh, auntie yako. So wewe uka drop at form 2.
Nikaacha.
So ulipo drop ukawa unafanya nini pale nyumbani?
Wakati niliacha, nikapigia mama yangu nikamwambia juu mimi kwa area singekaa, singependelea kukaa huko yenyewe. Nikapigia mama yangu akanitumia fare, nikakuja penye yako.
Ukahama kutoka kule ulikokuwa ukakuja kwa mama.
Sasa ushago, sasa mama yangu ako huku Nairobi, tuko Kitengela.
Oh, mama anaishi Kitengela. Na auntie alikuwa unaishi na auntie ushago.
Kisumu.
Okay, na katika history yote baba yuko wapi?
Baba yuko nyumbani, ni venye waliachana na mama yangu.
Oh, baba na mama walitengana. So wewe ulienda na mama.
Nikaja penye mama yangu ako, kuna sister yangu mkubwa ako huku.
Yeah.
Sasa mimi ni third born, sasa sisters wangu wawili walikuwa kwenye
Unasema kwamba wewe ni third born. Na wakati umekuja kwa mama Nairobi, ukakuta ndugu zako pia wako na mama. Katika ujumbe wako umetuambia kwamba unashuku kwamba your mom anawatumia wewe na dadako.
Ni hivyo.
Ni nini kinakufanya unahisi mama anakutumia wewe na dadako?
Unajua sasa kitu cha kwanza, nikija kwa mamangu nilishindwa, mbona sister yangu ako na nyumba yake, mamangu ako na nyumba yake.
Yeah.
Oh, sister yako ako na nyumba yake na mama ako na nyumba yake.
Sister wote wawili. Kila mmoja ako na nyumba, amekodisha nyumba yake.
Kila mtu ako na nyumba yake. Sasa mimi nilipofika mamangu akasema nitaanza kulala kwa Sara,
Huyu Sara ni dadako huyu.
ni dada yangu.
Okay, eh?
Kwa hivyo nikamaliza like 2 weeks kukula tunakula tu poa, yani everything mama ana spend, but sasa ni mtu sijaona azini, yani ukiangalia vitu tunafanyiwa si azini, yani hana hiyo uwezo.
Oh, hana uwezo wa kuafford lifestyle anayoishi.
Juu kwa nyumba yenye anaishi inalipwa 45,000 per month.
Na hana kazi ama ako na ajira?
Ni mtu wa biashara tu hivi hivi, but si vile.
Anafanya biashara gani?
Alikuwa anauzanga machungwa, matunda, mboga mboga hivyo.
Yeah.
Sasa nikakaa like 2 weeks, kuna mtu akakuja akabisha kwa mlango wa sister yangu na akanitaja jina, mimi simjui.
Yeah. Yeah.
Sister yangu akaniambia unaitwa pale nje, mimi nikaenda. Afika hapo hivyo ni mwanaume, ukiangalia mimi namuita baba,
Ni mtu mzima.
ni mtu mzima kabisa.
Na ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa usiku mchana?
Ilikuwa kitu saa 1.
Jioni. Akuja sasa wakati umekutana na yeye pale nje akakwambia nini mami?
Akaniambia kuna biashara inafaa tufanye na wewe, kuna mtu ameniconnect na wewe.
Yeah.
Nikamwambia biashara gani?
Yeah.
Akaniambia wewe utajua tu, lakini nishalipa.
Nishalipa.
Akaniambia ashalipa.
Amelipa nani?
Hakuniambia, alisema tu ashalipa na ni lazima ifanyike juu ashalipa.
Na alikwambia amelipa pesa ngapi?
Hakuniambia, lakini aliniambia tu ashalipa. Sasa mimi nikamuuliza umelipa, kwani ni biashara gani? Mimi ni kibanda nauziwa ama ni nini?
Yeah.
Akaniambia tu wewe jua. Kidogo kidogo mimi nikaingia ndani, nikasema ni sawa basi utaona. Kaingia ndani kidogo kidogo, ikafika saa 2 nikaona mtu ananitext na new number.
Yeah.
Akaniambia mimi ni fulani mwenye nimekuwa pale, nimepeana 30,000.
Yeah.
Tutaspend na wewe for 3 months.
30,000 aspend na wewe for 3 months.
Akaniambia ataspend na mimi for 3 months. Nikamwambia for what purpose?
Yeah.
Nikamwambia mimi si hivyo venye mnafikiria. Nikamwambia kwanza ni nani amefanya hivyo.
Yeah.
Nikamwambia na hiyo pesa nitajua aje umelipa na ni za nini.
Yeah.
Akaniambia wewe jua tu hivyo. Hakuniambia mtu mwenye alilipa pesa. Mimi nikamwambia na ujua alikuwa anaongea sana, ana force na ni yani anakaa mkali.
Yeah.
Mimi nikamwambia kama unafanya hivyo mimi nitakupeleka polisi na niko napeleka na hii namba.
Yeah.
Akaniambia tu ukinipeleka huko akaniambia familia yako ndio itakuwa ndani si mimi.
Ehe.
Nikamwambia itakuwa aje? Akaniambia wewe jaribu upeleke uone venye wazazi wako watahurumisha huko ndani, watauza shamba ndo utoke, ndo hiyo kesi ishe.
So hatimaye ulikubali kwenda na yeye ama ulikataa?
Hapana, nilikataa.
Now this is when you were how old?
Nimekuwa 20 years.
Ulikuwa 20 years na ndo ulikuwa form 2.
Sasa nimekuwa 20 years but yani still kumeendeleanga hivyo na hivyo hivyo tu up to now.
Na
Sasa nimefika mwisho imenibo na unajua sasa nyumbani babangu pia alihama anakaa Kitale town, shamba iliuziwa. Sasa unajua niko stranded, nowhere to go. Sasa yes.
mami, kabla tujafika hapo tunapenda kujua. Kwa kifupi ni kwamba hii biashara ya kuuza mwili finally uliingia ndani.
Mi sijawahi jaribu but sasa naonanga sister yangu watu wanakuja,
Unaona ni kama sister yako ako kwenye hii biashara.
anakuja kidogo kidogo, akikuja anapigia mami anamwambia acha nikugawie pesa fulani hivi, nimemake hiyo deal. Sasa nikashindwa mbona.
Kwa hivyo mama anawauza dada zako.
Ni sister yangu ni kama ile yani wanajuana, hiyo biashara ni yao wote.
Yeah.
Oh, ni ya mama na sister yako.
Na mami, wakati wewe ulikataa hii 30,000 ilikuwa imelipwa, uliuliza dada yako ama uliuliza mamako kujua kwamba hii biashara ni biashara gani?
Yes.
Je, ulijaribu kuuliza na kutaka kujua?
Niliambia sister yangu, then sister yangu akaniambia hiyo pesa itafanya waniue.
Yeah.
Nikamwambia kwa nini waniue?
Yeah.
Unajua hiyo pesa venye ni nyingi sana.
Yeah.
Nikamwambia kama ni wewe ulichukua rudishana hiyo pesa.
Yeah.
After kumwambia hivyo akakuwa mkali, akaniambia mimi ndakuchoma. Nikamwambia nichome, lakini sasa hiyo venye aliniambia story, nikaenda nikaambia jirani fulani hapo, nikamwambia in case kitu ifanyike ni hivi na hivi.
Yeah.
Sasa sahii unakaa na nani tukizungumza?
Sasa hivi niko tu hapo kwa beshte yangu.
Au uko na rafiki yako unaishi naye?
But pia ni hasala hasala tu, maisha imekuwa ngumu hadi sasa, yani I feel life is so hard.
Mami, mami, kuna kitu tungependa kujua maana tuko na SizikwiNayo.
Yes.
Umewahi keti chini na mamako mzazi ukamuuliza, mami, what is going on here? Ni nini inafanyika?
Sasa after there
Yeah.
kuna sister yangu alikuwa anaongea na mtu kwa simu na akaguzia ni kama mambo ya madhe na yeye pesa hivyo hivyo.
Yeah.
Sasa mimi nikakuja nikajua reality.
Na your mom hujawahi muuliza mami ukamuuliza mami ni kitu gani kinafanyika? Umewahi kumketisha chini your mom?
After there ndo after nilisikia kwa sister yangu ndo nikaenda nikauliza mama yangu.
Yeah.
Sasa after nilimuuliza nikamwambia mimi kama ni hivyo mama, mi naona wewe ni mama yangu mzazi na ungependa nipate mashida ama nikuwe hivi na hivi, lakini kwa wewe umekuwa tofauti, hata afadhali mama ya kambo.
Yeah.
Akaniambia unajua, akaniambia walikuwa wamempatia 30,000 ati na hiyo kitu inamuuma kwa sababu hiyo pesa ilibidi arudishe, na alikuwa ashazitumia.
Yeah.
Sasa ilibidi ati akakopa kopa mahali akarudishe.
So finally your mom, finally mamako mzazi ali admit kwamba alichukua pesa kutoka kwa mubaba ili akuuze wewe ukae na mbaba kwa siku 30 za mwezi.
Sasa
Na kwa kifupi ni kwamba mamako alikubali kabisa kwamba yeye anafanya biashara ya kujiuza na dada zako pia anashiriki nao kufanya biashara ya kujiuza.
akaniambia unaona sister, sasa nimekwambia tuko mimi ni third born, sister yangu namba 2 alimaliza university.
Yeah.
Akaniambia Haingekuwa hivi hii biashara sister yako hangesema afike pale penye hapo. Akaniambia kukula kwetu kufanya kila kitu ni hiyo biashara. Sasa siwezi mwambia chochote kuhusu hapo hivyo. Na akaniambia mamangu mwenye alinibeba miezi 9.
Na this is your blood mom.
Sasa mimi nikamwambia hivyo, mbona unatufanyia hivyo? Akaniambia mi siwezi mwambia chochote, kama nina fikira zingine naweza muondokea. Akaniambia hivyo naweza muondokea tu kama naweza ona ni ngumu kukaa pale.
So kwa kifupi ni kwamba hawa dada zako wawili wanafanya biashara ya kujiuza na your mom pia anafanya biashara ya kujiuza. Ndio maana wanaishi katika maisha ambayo wewe ukiangalia kwa mtazamo wako ni maisha ambayo hawawezi fadhili.
Sasa kulingana na mimi siwezi, yaani naona ni kama ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu unajua ni venye najaribu nijirespect.
Mami, wewe hakuna siku umewahi shawishika ukaingia ukafanya hii biashara hata siku moja labda?
Sijawahi jaribu. Nilisema hata nikose ni heri nilale njaa, lakini kesho yake Mungu mwenyewe anajua mambo yangu. Sijawahi jaribu.
Umefanya uamuzi wa busara kufanya hivyo.
Na umewahi zungumza na babako, labda yule babako ambaye unasema amehama ameenda Kitale, umewahi mpigia dadi simu ukamwambia dadi, this and this is what's happening, na wewe ungependa kutoka, ungependa kusaidika? Umewahi zungumza na babako kwa simu labda kumeleza kinachofanyika?
Nishaimwambia na akaniambia hiyo ndio sababu ilifanya mamangu akafukuzwa kule, ndio maana wametengana. Hivyo ndio
Mama alianza hizi tabia akiwa ameolewa.
Sasa hivyo ndo babangu nikamwambia sasa baba nitafanya aje? Akaniambia sasa nyumbani waliuza shamba, yeye anaishi tu kwa rento. Unajua tena mtoto msichana kukaa na baba kwa nyumba pia na it's another case.
Yani
Sasa babangu akaniambia hapo ni ngumu.
so umewahi hata uliza your dad kama anaweza kusupport financially, labda ufungue ka biashara kako kama huwezi endelea na masomo?
Mimi nilimwambia hivyo, akaniambia sasa sasa hizi hana uwezo. Mimi nikamwambia basi nikipata kazi nikifanya at least hata mimi mwenyewe ndajua venye naweza hata ka polytechnic ama nifanyie biashara yangu hivyo hivyo tu.
Yeah. So kwa kifupi ni sasa hivi unaishi na rafiki yako na mko hapa Nairobi.
Tuko hapo Nairobi.
Na ndani ya SizikwiNayo kwa siku ya leo ungependa tukusaidie vipi?
Ningependa at least mwenye ananisikia na connection ya kazi tu anisaidie ndio nipate kazi at least mimi mwenyewe nijikimu.
Unaishi Nairobi upande gani?
Tuko hapa hivi Chokaa,
Chokaa wapi?
ukienda side za Kayole.
Sawa. Wacha tuone kama kuna mtu ambaye anaweza kukupatia ajira, lakini pia sikiliza Maisha Jioni upate kusikia maoni ya msikilizaji.
Lakini hadi nasikia kulia kabisa mamangu mzazi.
Mami, mamako ni mtu mzima, dada zako ni watu wazima, wewe ushakuwa mtu mzima. Na kama wameamua hayo ndio maisha yao, na umemketisha chini mama na mama akakwambia umuondokee kama huwezi ingia kwa biashara. Sasa hivi uko na miaka 22, umejaribu kuzungumza na wazazi watu wawili, matunda hayajazaa. Sasa wewe fuata maisha yako. Sawa mami?
Sawa.
Uweze ukamlazimisha mama kwa mtu mzuri kama yeye mwenyewe ni mkware.
Kweli.
Waelewa?
Naelewa.
Umejaribu ukaonesha kwamba wewe uko na msimamo wako na whatever they are doing is not right before in the eyes of the Lord, na hata wewe mwenyewe kwako si nzuri. Sasa uweze ukajilazimisha kwao, wachana wao endelee na maisha yao, wewe endelea na maisha yako. Umekuja ndani ya SizikwiNayo, umesema unaweza fanya kazi yoyote, sio? Endelea kutegea SizikwiNayo. Kama kuna mtu yeyote atakuwa na kazi yoyote, tutakuunganisha naye. Sawa mami?
Na sitaki wale wa kunichezea, mimi niko serious na kazi.
Tushasikia sauti yako na tumekuelewa.
Asante.
Alright, shukrani sana kwa kusema na ndani ya SizikwiNayo. In case of anything, we'll get back to you.
Kila la heri.
Nanyi pia.